Live.
WanawakeLive ni wadau wakubwa wa masuala ya haki za wanawake na maendeleo ya wanawake. Hivi karibuni tulisikitishwa na tukio hili ambalo lilitokea huko mkoa wa Kilimanjaro la mwanamke kumpiga mwanamke mwenzake kipigo kikubwa sana kwa madai kwamba amemfumania na kwamba anatembea na mume wake. Licha ya kwamba siku hii tuliyofika ilikuwa ni sikukuu ya Idi Pili, siku ambayo wafanyakazi mbalimbali wa serikali wanakuwa wamepumzika na wengi hawako maofisini, lakini haikuzuia viongozi wa mkoa wa serikali kutoa ushirikiano wa hali na mali katika kuhakikisha kwamba swala hili linafuatiliwa kwa karibu. Na tunatumia nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa pamoja na timu yake kwa sababu walitupa ushirikiano wa kutosha katika kufuatilia tukio hili. Safari ilianzia nyumbani kwa mkuu wa mkoa ya kuelekea kwa huyo muhanga, mwanamke ambaye ameonekana akipigwa na mwanamke mwenzie kwa kosa la kufumaniwa au la kutembea na mume wake. Katika harakati za kuelekea nyumbani kwa huyu mwanamke, njiani changamoto za kuifikia nyumba hii nazo zilipamba moto. Kulikuwa na kutembea, kutumia magari, kutembea, kutumia magari, lakini hatimaye baada ya kutumia muda mrefu tulifanikiwa kufika katika nyumba hiyo. Baada ya kufanikiwa kufika katika nyumba ya mwanamke huyu, aliweza kuzungumzia masuala mengi sana, na hapa tunakuletea machache kutokana na muda wa kipindi hiki. Karibu uweze kufuatilia makala hii itakayokupatia mwanga wa kufahamu tukio hili kwa undani.
Kwa majina naitwa Vena Esau Kimaro. Mimi natokea mkoani Kilimanjaro, mimi ni Mchaga. Basi, mimi ni mama ambaye najitegemea. Nalea na watoto ambao nilitengana na mzazi mwenzangu toka 2014. Kwa ni mtu najitegemea na maisha yangu. Na katika harakati za kutafuta maisha nimekuwa nikiajiriwa katika maeneo mbalimbali, hususan Moshi, Arusha na Mwanza. Kwa sasa hivi niko Mwanza. Kwa katika kujitafutia katika kutafuta nilikutana na baba mmoja ambaye aliweza kunipa ushauri wa kimaisha kwamba ni kwa nini nisiweze kujitegemea mwenyewe. Nikamwambia mpaka nitakapoweza kupata mtaji wa biashara. Basi katika harakati zangu za kutafuta nikawa nimejipatia kiasi kidogo ambacho niliweza kudunduliza, pamoja na kwamba mimi ni mama ambaye niko katika vikoba hizi SACCOS. Kwa hiyo wakati katika harakati za kutafuta eneo la biashara nikawa nimeomba watu mbalimbali wanitafutie frame kwa ajili ya biashara. Basi nikawa nimekumbuka kwamba nilikuwa na mawasiliano na yule baba, wakati nikiongea naye aliniambia na nyumba yake ambayo anaweza kuifanya kama biashara. Kwa hiyo ni vizuri tungejenga urafiki kwa ajili ya kushirikiana katika swala zima la hiyo biashara. Basi wakati nakuja nilipata wazo kwamba ngoja nimtafute ili aweze tushirikiane. Basi nikafika Arusha, nikampigia simu kwamba nimeshatoka Mwanza, niko Arusha. Kuna miamala nafanya kwa ajili ya kuweza kuliweka samani, tulikuwa tumeshaongea hilo. Basi niliweza kufika nyumbani hapa, maana hapa ndo nyumbani kwetu. Basi nikampigia kwamba nimeshafika Moshi. Akaambia basi fanya juu chini tuonane, lakini kwa sasa hivi niko mbali kidogo, ni mizunguko wangu wa kibiashara. Kwa sababu awali alikuwa ameshanieleza kwamba walitengana na mke wake na hivyo ameyumba kibiashara pia katika hii hali ya corona. Kwa hiyo pia tungeshikamana katika biashara tuweze kutafuta riziki ili iweze pia na yeye kwa ajili ya mahitaji yake mbalimbali. Basi ikiwa siku ya Jumatatu akanipigia simu. Akaniambia tuonane, ilikuwa mida ya saa 12, nikatoka nyumbani tukaenda maeneo ya mjini, sehemu inaitwa MDC. Tukakaa pale tukaendelea kuzungumza kuhusiana na ushirikiano katika biashara yetu, na maana ni urafiki wa kibiashara. Basi wakati tunaendelea kujadili yale, wakaja wamama wawili huku wakipointi vidole maeneo tulikuwa tumekaa sisi, maana barabarani na hapo kuna nyumba ni karibu. Wakaja wanajazba wakaanza kufoka wakitusi kwamba huyu ni nani? Wewe unatembea na malaya, hapa ni boma. Anamuuliza mume wake, hapa ni boma? Mimi nikabaki nimeduaa.
Nakuuliza wewe nani, hata matumizi nyumbani ya watoto hujaacha. Kumbe uko na malaya, huyu ndo anayekula pesa zako. Anashindwa kuhudumia familia. Mimi nikamuuliza mwanaume huyu ni nani? Unamuuliza huyu ni nani? Malaya wewe, akaniwasha kibao. Yule mwanaume alivyoona vile, kwanza yule mwanamke akaanza kupiga ukunga kwamba amemfumania mume wake. Yule mwanaume alivyoona kelele akampushi mwanamke akakimbilia, maana kuna migomba na mahindi eneo hilo. Basi mimi nikabaki pale sielewi kinachoendelea. Sawa, aliniambia hana mke, alafu nashangaa mke wake anakuja anasema na matusi mengi na kelele bila kusikiliza kwamba sisi tulipofika pale tulifika kwa nia gani, kwa lengo gani mpaka tuko pale. Yule kuna dada mwingine alifuatana naye, nadhani baadaye nilimtambua kama ni wifi, ni mdogo wake na yule mwanaume. Akazunguka nyuma kwenye nywele zangu, akanivuta nywele kwa nyuma. Kwa hiyo nikakosa ile balance ya mimi kuweza kupambana nao. Wakaenda wakanipush, wakanitupa chini. Walivyonitupa chini wakawa wananivuta nywele kwa nyuma. Basi wakawa wanavuta nywele zangu kwa nyuma huku wananipiga vibao vya uso. Wakawa wanashirikiana kunipiga. Basi baadaye walikuja wamama nadhani ni wajirani pamoja na watu waliokuwa wanapita njiani. Basi kabla wale watu hawajajaa, aliweza kunipandisha gauni. Maana ile pochi ilikuwa na pesa nilificha ndani ya gauni. Na simu kubwa ambayo ni hiyo hapo nikawa nimeificha ndani, kwa sababu wanawake tuna tabia kuweka vitu kwenye maziwa humu. Nikawa nimeficha ile simu kubwa pamoja, nikajua kwa vyovyote ugomvi umetokea vitu vyangu vinaweza vikapotea. Ile pochi nikatumbukiza ndani. Basi walivyokuja, kabla watu hawajaja, kuna vijana walikuja, akawa anawaambia wale vijana, chukueni video ili iwe ni fundisho kwa wanawake wanaotembea na waume za watu, waizi wa wanaume za watu. Kuna kijana alikuwa anachukua video na kukumbuka. Wakati wanaendelea kuzunguka kwenye yule mama aliweza kunipandisha gauni na kunivua nguo yangu ya ndani. Kwanza hajavaa chupi. Kweli naongea nisamee, lakini naongea matukio ambayo yalinikuta. Akaweza kunishusha nguo ya ndani. Baadaye akakata ushanga aliokuwa nimevaa kiunoni na ni wa pesa nyingi. Akaniambia huu ndio unaosababisha ume za watu wanahangaika. Akaukata akautupa hapo chini. Basi wakaja wale, kuna mama walikuja wenye busara, nikaingia miguuni mwa mama mmoja ili kujiokoa kwa sababu nilikuwa nimeshaumia sana hasa upande wa jicho. Basi yule mama
Usilie na.
Jikaze ueleze.
basi wale kina mama waliweza kumplease kwamba mwache huyu dada ameshaumia na unaendelea kumuumiza zaidi. Lakini yule mama akaendelea huko anaongea, akasema namrekodi na nirushe hewani kwa sababu ili iwe fundisho kwa wanawake wengine. Kwa wakati naomba leo mama nikawaambia, jamani, nilishindwa kuanza kuelezea mtiririko wa swala la kibiashara mpaka nikafika pale. Ikabidi tu niwaambie mama, jamani, mimi kosa langu ni lipi? Kwa sababu mwanaume ameniambia hana mke na mimi kufika hapa sijafika bure. Ananiambia hana mke. Kwa hiyo alikuwa anahitaji urafiki, na maana urafiki ulikuwa uende kwenye swala la kibiashara na sio urafiki wa kimapenzi. Wakati naendelea kuongea, yule mama anaendelea kunirekodi na kunihoji maswali. Wewe dada, namba yako inaishia na 26. Nikamwambia hapana, namba yangu inaishia na 13. Ina maana nahisi alinifananisha na wanawake ambao labda tayari anajua wana mahusiano na mume wake. Akanitusi. Basi niliweza kuvumilia yale yote pamoja na kipigo alichonipatia. Basi wale kina mama akasema basi mwachie dada aondoke. Kabla sijanyanyuka aliweza kuniuliza, mume wako amekupa shilingi ngapi? Nikamwambia mume wako hajanipa hela. Alichokifanya aliingiza mkono huku ndani ya gauni yangu, akatoa pochi. Akakunguta akisema, unavyosema mume wako hajakupa pesa, hii iliyoko huku ni kitu gani? Pesa yote hii anakuja kukuonga au kuja kuonga malaya? Ndio pesa alizokwenda kuchukua mahakamani jana, sijui alienda mahakamani akapewa hela, sijui. Alichokuwa anaongea yule mama. Basi akaweza kutoa pesa kwenye pochi yangu kiasi cha shilingi 900,000 kwa kuna 900,000 na shilingi 7,000. Akaniuliza, wewe dada, kwenu ni wapi? Nikamwambia kwetu ni Msaranga. Nikamwambia wala mimi mwenyewe siishi huku, nilikuwa naishi Mwanza. Basi hakuweza kuvumilia, akachukua zile pesa zangu nikamtamba. Kwanza kabla hajafungua pochi, yule mama aliniambia muombe mama msamaha, wale wa mama sasa. Nikapiga magoti nikamshika yule mama miguu nikamwambia mama, naomba nisamee. Sikuwa najua kama huyu ni mume wako. Sikuwa najua kwamba huyu baba alikuwa na mke, maana aliniambia niliachana.
Una watoto kama mimi, na mimi na watoto watatu na natafuta kwa ajili ya watoto. Basi yule mama hakuweza kunielewa alichokifanya, alichukua ile pocha akasema ili na watoto wangu nao wakafurahi kwa sababu wanateseka kwa muda mrefu sana wapate matumizi kwa wakati. Hizo hela mume wangu alizokupa na mimi nachukua. Niliweza kutambaa kwa magoti nikilia nikimwambia yule mama, naomba uache hiyo hela, ni hela ya kikoba. Ni hela ambayo natakiwa nitoe rejesho lake, nirejeshe kule nilikochukua hela za watu. Sasa ile hela isipoingia kwenye mzunguko unategemea kwamba unaweza kurejesha vipi marejesho? Wakina mama pia tuko kwenye mikopo. Yule mama bila huruma aliweza kuchukua pesa zangu akabakisha 7,000. Akaambia 7,000 ni nauli, lakini baadaye akaniuliza unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Msaranga. Akaniambia 2,000 inakutosha. Akachukua na ile 5,000 tena akaniachia 2,000 ya nauli. Akanirushia ile pochi. Akanambia toka nisije nikakupiga chupa. Sawa. Namba ya Voda ni 0757 93 59 13. 0757 93 59 13. Na namba ya Tigo ni 0657 93 59 13.
Na baada ya kuzungumza, basi mkuu wa mkoa naye alipata nafasi ya kuweza kuzungumza maoni yake, mtazamo wake na ushauri wake kama mama, kama mwanamke, lakini pia kama kiongozi wa mkoa huu wa Kilimanjaro.
Mimi kwa niaba ya serikali ninataka kuhakikisha sasa kwamba unaenda kupewa PF3, unakwenda hospitali uweze kupata matibabu. Alafu taratibu zingine zote za kisheria zitaendelea kama kawaida. Sababu wewe hujakimbia, upo. Wewe endelea na hizo, tibu afya yako, mambo mengine yatafuata baadaye. Kwa hilo mimi ndo naweza kulisema kwa upande wa yeye mhusika. Kwa upande wa tukio zima, naomba niseme kwa niaba ya kina mama, jamani, huku duniani sisi tunaishi ni watu wawili tu, ni wanawake na wanaume. Tabia zetu zinatofautiana sana. Kama mama, unafikiri kwamba mume wako labda ni mtembezi, tafuta njia ya kuelewana naye. Usifikiri kila mwanamke anayeongea naye ni mpenzi wake. Yaani kazi zetu, maana ya kusema kwamba sisi ni wawili tu, maana yake hata biashara zinategemeana wanawake na wanaume. Hata kwenye kazi za kitaaluma tunategemeana ni wanaume na wanawake. Maisha ya kawaida ni wanaume na wanawake. Hakuna mahali utaenda useme hapa ni wanaume tu, hapa ni wanawake tu. Na hakuna, sio kweli kwamba kila mwanaume ninayeongea naye basi nina mahusiano naye. Kila mwanamke unaye ambaye mwanaume anaongea naye ana mahusiano naye. Tunajidhalilisha bila sababu. Kwa hiyo huyo mama pia nasikia ni mwalimu, nadhani angeweza kutumia tu taratibu, afadhali mara 10 angeenda kumshtaki. Yaani amchukue kabisa ampeleke polisi, huyu nimemkamata na mume wangu. Alafu apate ushahidi. Lakini kwanza kupiga tu, unapiga mtu mradi tu umemkuta na mume wako. Sasa ni huyo mmoja, kumbe hawako boma basi hao wengine. Mbona hajakamata hao wengine? Kwa naomba sana kama mama pia, kwa niaba ya kina mama wenzangu, tujifunze kuishi na kina baba. Kama baba sio mwaminifu nyumbani, haina maana pia kwamba anafuata kila mwanamke. Anaweza kuwa tu sio mwaminifu na kina mama fulani, lakini sio wote. Na kama mama huna imani na mume wako, jaribu kutafuta amani ya maisha yako. Usitegemee kwamba nikimpiga fulani, sasa ukimpiga mtu mwingine unapata nini? Na kumpiga mwanamke mwingine ni kama kujipiga mwenyewe, ni kujidhalilisha mwenyewe. Kina mama tunapambana, tunasema oh, tupewe uongozi, oh, tufanye nini? Lakini kwenye uongozi huko sisi tunachanganyika vizuri sana. Naona makamanda wangu wote hawa wanaume. Sasa ukinikuta naye mahali naongea naye masuala yoyote yale, useme na huyu mpenzi wake na yule mpenzi wake, sasa wewe utakuwa kitu gani? Sio ubinadamu huo. Binadamu tuna utaratibu wa kuishi. Maisha ya mume na mke ni nyumbani, jinsi tunavyopanga mambo yetu kabla hatujatoka nje. Tukitoka nje kuna kuku, kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna punda, kuna wanaume, kuna wanawake. Wote unakutana nao. Si tabia njema kumhisi kila mtu vibaya.
Na baada ya hapo, kwa kuwa tulikuwa tumeongozana na RPC wa mkoa, naye aliweza kuzungumza kwa upande wake, hili swala limefikia wapi, wanachukua hatua gani, linaendeleaje.
Sisi kama jeshi la polisi Mara baada ya kuona video clip ile katika mitandao ya kijamii, tulianza hatua za uchunguzi na mpaka sasa hivi tunaendelea na uchunguzi huo, lakini kwa bahati mbaya sana victim alifika kituo cha polisi Majengo akapewa PF3, lakini hakurudi tena kwa ajili ya kuandika statement na hatua nyingine za kiuchunguzi. Kwa hiyo kupitia forum hii tumeweza kumuona huyu muhanga, tutapata maelezo yake na then tutaendelea na hatua nyingine za kiuchunguzi. Lakini jambo kubwa ambalo sisi jeshi la polisi tunataka kusisitiza ni tabia ya watu kujichukulia sheria mkononi. Hata kama amemfumania, haikuwa sahihi sana kwa yeye kujichukulia hatua hizo ambazo alipaswa kuzichukua. Kwanza, ugoni kwa sheria za Tanzania bara si kosa la jinai, ingawa linaweza likazalisha jinai kama ambavyo imetokea hapa. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwamba haki inakuwa facilitated na si vingine ni kuchukua hizo hatua za kisheria ili kuditaa watu wengine wenye tabia kama hii wasiweze kutenda vitendo kama hivi. Tumesha baini kwamba yeye ni mwalimu wa Northern Highlands pamoja na mume wake Vincent. Kukimbia kimbia hakutawasaidia. Ni vema wajisalimishe kituo cha polisi haraka iwezekanavyo. Vinginevyo tutawatafuta na tutawakamata mahala popote pale.
Lakini vile vile wadau na wanaharakati wa masuala ya haki na maendeleo ya jamii yetu, Mheshimiwa diwani mpambanaji katika mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Juma Raibu naye alikuwa na ya kwake ya kuzungumza, na pia ni mmoja kati ya mtu ambaye alichangia sana kuweza kumpata huyu dada na vile vile kuhakikisha kwamba anasimama kidete ili hatua zote stahiki ziweze kuchukuliwa, na ukizingatia yeye ni mwanasheria. Kwa upande wako Mheshimiwa Juma, kwanza nakupongeza kwa sababu nimeshuhudia jinsi ambavyo umefanya jitihada kwa kutoa ushirikiano wa karibu kabisa mpaka kuweza kumpata dada huyu. Na vile vile hongera, unashughulikia matukio mbalimbali ya ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Kilimanjaro. Hakika wewe ni kiongozi wa mfano. Unazungumziaje tukio hili?
Kwanza mimi nikushukuru dada yangu kwa kazi kubwa unayoifanya. Hiyo tu mimi nikuite kama mwanamke wa mfano. Jana usiku saa 7 umenipigia simu, umeingia Moshi, lakini yote hii ni kwa sababu ya kutetea haki za wanyonge, haki za wanawake wenzako, na nikuombe uendelee kupambana nao, lakini pia si wanaume pia ututetee saa nyingine. Mimi nishukuru kwa ushirikiano wako, lakini tumeona wako baadhi ya watu wajichukua sheria mikononi, wanawake, wanaume, lakini tukio hili limenishtikisha sana na limefedhesha sana wanawake nyinyi ambao tunawaita ni jeshi kubwa. Kwa mimi ni kupongeze na kumpa pole za dhati kabisa za dada yangu huyu ambaye amekutwa na tatizo hilo, lakini pia nitoe onyo kali kwa wanawake wote wenye tabia kama hizo. Sheria zetu za nchi hii, ukiangalia penal code, sheria ya kanuni ya adhabu, ukiangalia sheria ya ushahidi, ukiangalia na katiba yetu constitution, hakuna sehemu inasema kwamba nikikupiga kibao nipige kibao. Hakuna sehemu inasema nikikufumania unifumanie. Hakuna sehemu inasema nikutukane unitukane. Iko forum nzuri, platform nzuri ya kuweza kupata haki yako ya kijinai na ya kimadai. Kwa mimi niwaombe jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro wahakikishe ndani na nje ya mipaka ya Kilimanjaro, manispaa ya Moshi, wanawakamata huyo mama, huyo mume wake na wahusika wote ambao walikolug, walishiriki kupambana na kutenda kosa hilo. Kwani tunajua sheria zetu ziko wazi, zinaelezea kinaga ubaga jinsi gani ya kumpiga mtu, ya kumjeruhi, ya kumuibia, ya kumdhalilisha, ili iwe fundisho kwenye wanawake wote katika nchi hii wenye tabia za kama hizo. Tuliona juzi juzi, dada yangu, labda sijui hujalipata hilo, lakini wengine wanajificha kwa sababu ya aibu. Kule Tanga, dada mmoja alimkuta mtu na mke wake na mume wake, akamkamata, akaita vijana watatu, wakamlawiti, wakambaka, wakampiga picha, wakasambaza kwenye mitandao, jambo ambalo nilifuatilia, lakini mwisho wa siku dada mpaka leo Amekimbia. Kwa hiyo nimpongeze dada yangu huyu kwa kuona wewe na kuona mimi kutangaza ili watu wajue, iwe fundisho kwa watu wengine. Kazi kubwa ya sheria ni deterrent, prevention and to stop all others ambao wanataka kufanya makosa kama hayo. Tunaamini mahakama yetu, tunaamini jeshi la polisi, lakini watu wengi wanakuwa wana uoga wa kufanya. Wawe na ujasiri. Wewe upo saa yote dadangu, Mungu akubariki. Mimi nipo ili tuweze kupambana na wale wote ambao wanataka kuharibu taswira nzuri ya kina mama, taswira nzuri ya wanawake katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
WanawakeLive.